Sasa ninataka nikupe story ambayo inashangaza kidogo kwa kweli, kwa sababu inahusiana na Myahudi ambaye alikuja hapa Canada kama kapurwa tu, hana kitu, lakini akaishia kuwa tajiri mkubwa sana.
This is in the
Akawa ni moja ya mabilionea wakubwa hapa Canada na duniani kwa ujumla.
people here enjoying. They have better chairs for the people to sit down.
Ni kweli kwamba Wayahudi wanaoishi hapa Canada ni matajiri na ni matajiri sana kiasi kwamba hawaonekani kirahisi mtaani, kwa sababu ni matajiri, wana maisha private sana.
You see over there is Toronto, and
Kuna rafiki yangu hapa Canada ambaye alikuwa mwalimu, akaachishwa kazi ya ualimu na familia moja ya Myahudi wa hapa Canada ili afundishe mtoto wao ambaye alikuwa ni mgonjwa kiasi kwamba alikuwa hawezi kuhudhuria shule. Huyu dada alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana, maradufu kuliko ule mshahara ambao alikuwa analipwa na serikali. Aliweza kuona maisha ya ulimwengu mwingine sana. In fact, amekuwa akinieleza mambo mengi sana ya kushangaza jinsi ambavyo familia hiyo ilivyo na ukwasi na style za maisha ambazo huwezi kuamini kwamba kuna watu wanaishi maisha hayo hapa hapa duniani. Kwenye comments za hii channel kuna video moja mtu ameniuliza kwamba Wayahudi wanajishughulisha na nini hadi wawe matajiri kiasi hicho. Ni swali zuri sana na nataka ni kujibu sasa hivi. Kama ambavyo nimekuambia, nitakupa kisa cha kushangaza kabisa cha Myahudi ambaye alikuwa kapura kabisa mtaani, lakini baadaye akawa ni tajiri namba 9 hapa Canada na akawa tajiri namba 401 duniani katika listi ya matajiri wote duniani. Hii hapa unaiona ni mazingira ya beach kali sana hapa Ontario, Canada. Na nakukumbusha tu ombi langu, usiache kusubscribe. Bonyeza neno subscribe. Hii ni RGS TV na mimi ni Raphael Mtui. Tafadhali fanya hivyo sasa hivi ukiwa unaendelea kutusikiliza, fanya hivyo. Yes, kuhusu Wayahudi sasa, kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya Israeli na historia ya Waisraeli kwa ujumla, utagundua kwamba ni vigumu sana kukuta Wayahudi wakiwa masikini. Ni ngumu. Kila nchi utakayowakuta utawakuta wakiwa wako kwenye sekta nyeti sana, kama vile wamiliki wa mabenki, wafanyabiashara wakubwa au wabobevu wa masuala ya kisayansi ambao wanakuwa wamefanikiwa sana. Waisraeli wanaitwa Wahindi wa dunia kwa sababu wapo kila mahali duniani na kusababisha kile kitu maarufu ambacho tunasema Jewish diaspora. Israeli ina Wayahudi milioni 6. Ukienda pale Israeli kuna Wayahudi milioni 6 na kitu hivi, kati ya Wayahudi wote duniani ambao wapo sio chini au sio zaidi ya milioni 18 dunia nzima, lakini pale Israeli wako milioni 6 tu. Kwa hapa Canada kuna idadi ya Wayahudi ambao wako kati ya 300,000 hadi 500,000 hivi, sawa na asilimia kama 2.7 ya Wakanada wote. Sasa swali ni kwa nini hawa watu ni matajiri sana? Kama ambavyo nimekuambia kwamba hawa jamaa sijui labda wana akili sana au wamebarikiwa kina yake na Mungu kwa sababu ya kutokea taifa teule la Israeli kulingana na Wakristo, ila ukweli ni kwamba hawa jamaa wanafanikiwa sana kila mahali wanapokwenda, kama hiyo sehemu haitakuwa na vita labda au mambo ya mauaji na vitu kama hivyo. Sisemi kwamba hakuna Myahudi masikini duniani tafadhali, lakini najua kwamba watakuwa ni wachache sana. Sasa hebu mtazame huyu mzee hapa. Huyu mzee anaitwa David Joshua Azrieli, ni Muisraeli Myahudi aliyezaliwa Poland. Huyu amewahi kuwa kwenye top 10 ya matajiri wakubwa hapa Canada akishika namba 9 na namba 401 duniani. Nakupa historia ya huyu mzee. Alizaliwa Poland mwaka 1922.
this is a small
Baadaye miaka 1940 wakati wa vita ya pili ya dunia, utakumbuka Hitler aliua Wayahudi milioni 6 ambao walikuwa wanaishi bara la Ulaya, sehemu zile ambazo zilikuwa zinatawaliwa na Ujerumani kwa wakati huo.
people here enjoying. They have better chairs for the people to sit down. You see over there is Toronto, and
Katika mauaji yale, familia yote ya huyu mzee waliuawa, akabaki yeye na kaka yake, ambapo yeye huyu alitoroshwa na majeshi ya Urusi hadi Israeli mwaka 1942, na hapo alikuwa ni dogo tu wa miaka 20. Alipofika pale Israeli akasomea mambo ya usanifu majengo, lakini hata hivyo hakufanikiwa kumaliza shule. Mwaka 1948 utakumbuka kulikuwa kuna vita kubwa. Hii vita inaitwa Arab Israeli War. Ni vile vita ambavyo vilitokana na Israeli kujitangazia uhuru. Utakumbuka Israeli imepata uhuru tarehe 14 hivi mwezi wa 5 mwaka 1948. Kijana akapambana vita vile, vikaja vikaisha, alafu mwaka 1954 akahamia hapa Canada kwenye jimbo ambalo linaitwa Quebec. Akaanza tena shule akiwa na miaka 32, akapata degree ya sanaa hapo hapo Montreal, Quebec.
Alafu jamaa alikuja kuendelea kusoma ile taaluma ambayo alisomea kule Israeli akaiacha, ambapo alikuja kupata master yake akiwa mzee wa miaka 75, miaka 75 ndo akaja kumaliza hiyo shule ambayo alikuwa ameiachia kule Israeli miaka hiyo ya nyuma sana. Sasa akiwa na miaka 35 alioa, akazaa watoto wanne ambao ni Raphael, kuna Sharon, kuna Naomi na Dana. Na kuanzia hapo akaanza sasa kusaka pesa. Ameanza kutafuta hela kwa kujenga vinyumba vidogo vidogo, zile dabo dabo tunazozifahamu za kibongo bongo, nyumba zenye vyumba viwili viwili tu, sebule na chumbani. Baadaye akajenga ka apartment, alafu akaanza kupata hela, hela zikaanza kumiminika, akajenga li shopping mall likubwa tu, afu hela zikaanza kujaa, akajenga ma shopping mall mengi. Hapo sasa mapesa yakajaa. Mdogo mdogo akaangusha magorofa hapa Canada, mahela yakazidi, akaingia kwa majirani hapo Marekani, akajenga ma shopping mall mengi kabisa yani.
People here enjoying. They have chairs for the people to sit See over there, that's the made.
Mapesa yakajaa na kujaa, afu akaenda home Israeli akajenga ma shopping mall makubwa. Alijenga mengi hadi yakafika 15. Hadi leo pale Israeli kampuni yake ya Azriel Group ndio kampuni kubwa kuliko zote za real estate nchini Israel. Huyu mzee amekufa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 92, ambapo alikuwa na utajiri wa net worth dola za Kimarekani bilioni 3.1. Yeah, in fact watoto wake wanaendelea na kampuni, wanaziendeleza vizuri na wanafanya vizuri na pesa zinaingia. So kwa wewe ambaye umeniuliza kuhusiana na Wayahudi wanafanya nini, sio tu hapa Canada wanapofanikiwa, lakini popote pale wanapokuwa, kusema kweli wamekuwa wakionyesha kufanikiwa sana. Well,